Hospitalini nalitoa 250,000 na dakika 80 na nimejifungua bila operation. Kweli tunaambiwa kujifungua bure bure, hiyo kweli ni haki? Hamna bure. Kwa hizo hela zinaenda wapi?
Nimesema hivi, nimesema kwenye ilani yetu nataka kila mtu awe kwenye bima ya afya.
Ndio, ndio,
Sio uongo huu unaoitwa bima ya afya, Sio huu uongo huu.
ni kweli, ni kweli, ni ukweli.
Huu uongo ambao mtoto akifikisha miaka 18 unaambiwa hahusiki tena na bima. Tunataka kila mtu anayeishi nchi hii awe kwenye bima, ili unapoenda kujifungua huambiwi na mtu yeyote toa pesa kwa sababu una nini?
Ndio, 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 bima yako ndio inayofanya kazi.
Kwa sababu una bima. Ukiwa na bima ya aina hiyo ambayo kila mtu ni mwanachama, manake ni kwamba inalipiwa na kila mtu, na kama kila mtu analipia, gharama zinakwenda chini.
Ndio,
Unanipata? Gharama za bima zinakwenda chini kwa sababu watu wengi wanafanya nini? Wanalipia. Tukifanya hivi, hivyo ndivyo nchi zilizoendelea zinavyofanya. Kila mtu anakuwa kwenye bima, sio kila mtu anayeugua, sio? Ukiangalia tulio na afya na walioko hospitali ni tofauti, sio? Sasa ukifanya bima kila mtu, wale wanaopata bahati mbaya wanaenda wanaugua, au wanaopata bahati nzuri wanaenda kujifungua. Kujifungua haitakiwi iwe bahati mbaya, Si jambo jema?
kuna bahati mbaya na bahati nzuri.
Kujifungua ni jambo jema.
Ndio, jambo jema,
Kwani tunaongezekaje kama hatujifungui?
tunaongezeka kwa ajili ya kujifungua.
Kwa ajili ya kujifungua.
Si kwa sababu ya kujifungua.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema. Sasa isiwe adhabu kwamba kupata ujauzito na kupata mtoto ni adhabu.
Ni adhabu.
Unanipata?
Sasa ni adhabu.
Na namna ya kuondoa hiyo adhabu, chague serikali mpya, tuhakikishe tunaweka utaratibu wa bima kwa kila mtu, ili mimi nimekaa Ulaya mama, unajua mambo yaliyonikuta.
Najua, yani tunajua na ndio maana tupo tunakulilia wewe,
Sasa nimekwenda kule na majeraha yangu yote,
na umesimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu huyu
nikaambiwa hivi na wakule, Mwenyezi Mungu mlikuwa mnaomba sana kule, wakaniambia hivi, mheshimiwa, kwa majeraha haya, yaani hiyo gharama hutaiweza, kachukue bima.
sana.
Nikaenda kachukua bima ya mimi na mke wangu, kwa sababu kila mtu yuko kwenye bima, gharama yake ndogo. Nikaingia hospitali, nimekaa hospitalini miezi 11. Ningekaa miezi 11 hapa hospitali, si tungeuza nani,
Usingekuwepo kwanza, usingekuwepo
Ungeuza mpaka nyumba,
sio nyumba, unauza mpaka nani, mpaka nani, masufuria ya jikoni.
mpaka sisi wenyewe tungejiuza, mpaka sisi wenyewe tungejiuza,
mpaka sifuria, vijiko vyote ungepiga pembe.
mpaka hata mkeo ungemweka rehani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anayejua kuangalia.
Kwa hiyo mpango wenyewe ni bima ya kila mtu. Kila mtu awe kwenye bima. Tukifanya hivyo tumemaliza matatizo ya nani ya ndivyo zinavyofanya nchi zinazofahamu namna ya kuweka mambo yao sawa. Lakini hii ya kila mtu aingize mkononi ndio atibiwe, tutakufa wengi.
Kweli kweli kweli, kura yako.
Unanipata? Umenielewa? Tarehe 28.